Mambo vipi mwanafamilia wa Tugeza Online? Ni wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa. Mange Kimambi bana ameamua kuzungumzia pia na yeye hizi tuzo za Tanzania Music Awards, akiwashauri Baraza la Sanaa la Taifa, anazungumzia BASATA, kwa sababu watu wengi wameweza kuwashambulia kwelikweli baada ya kutoa hoja zao kwamba wenyewe bana huwa wahusiki. Kuna unatuma wewe mwenyewe maombi, yani maana unatuma unataka kuwa kwenye kategori gani, wimbo gani au video gani, vitu kama hivyo, afu wenyewe ndo watakaa jopo litachagua, lakini sio BASATA. Baada ya hapo wanarejesha saa majina ambayo yamepitishwa na ile kamati maalum ambayo inakuwa imeundwa kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina juu ya vitu ambavyo wasanii wanakuwa wametuma. Lakini kuna wasanii wengine pia wamekuja kusema kwamba wao walikuwa hawajatuma chochote, walikuwa hawajaomba chochote. So Mange Kimambi kama dada wa taifa pia ameamua kulivalia njuga kidogo na akaamua kutoa ushauri kwenda kwenye Baraza la Sanaa la Taifa, nazungumzia BASATA. Mange Kimambi ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram hizi tuzo imeandikwa Tanzania Music Awards, na akasema kwamba Dear BASATA, nimeona leo mmevamiwa sana, huu hapo ushauri wangu kwenu ili kwamba ili muweze kuepukana na haya matatizo ambayo mnayapitia kwa sasa. Dear BASATA, nimeona leo mmevamiwa sana, huu hapo ushauri wangu kwenu. Moja, wapuuzieni wasanii wote wanaosema hawataki kutajwa kwenye tuzo zenu. Hata huku Marekani kuna wasanii huwa wanasusia tuzo, ila hata msanii asusie tuzo bado atakuwa nominated, na kama akashinda bado atatangazwa kama kashinda au kama mshindi, na tuzo yake huwa inapokelewa na mtu. Hii ya kuruhusu msanii aseme hataki kutajwa zeni hamtaji itafanya Tanzania kusiwe na Music Awards, maana kila msanii ambaye hatoshinda atasema hataki tena kutajwa. Kwa ushauri wake Mange Kimambi ni kwamba wasisikilize maneno ya watu, maneno ya wasanii wanaosema kwamba mimi sitaki unitaje kwenye tuzo zenu, kwa sababu mwisho wa siku itapelekea wale watu ambao wanakuwa hata washindi wametajwa wakashindwa, maanake watakuwa wanajikataa. Next time wakitajwa watasema kama mimi sitaki mnitaje, kitakachokuja kupelekea hizi tuzo za Tanzania Music Award ziweze kukosekana tena. Namba mbili, ushauri wangu, wekeni kamati inayoeleweka, iwe inachagua nominees. Kamati iwe impartial. Kwa mfano kamati iwe na watu kutoka redio zote, TV zote, na sio watu wa redio au TV tu. Wakati kamati inaweza kuwa mpaka na wanasiasa na wasanii wa kuigiza etc. Kamati iwe na watu kama 100 hivi kutoka sehemu tofauti tofauti, ili mradi kamati iwe device. Kamati inakutana na kupinga kamati itakutana na kupiga kura nani awe nominated na nani awe mshindi. Msiruhusu msanii kuleta kazi yake na kuchagua category. Kazi zao ni public na kila mtu anazijua. Wao wapige kazi tu, watulie, wasubiri kutajwa, na sio kuruhusu msanii mmoja mmoja alete jina kwamba mimi nataka niwe kwenye kipengele hiki. Akasema namba 4, muwe na msimamo. Hakuna awards ambazo hazilalamikiwi duniani, hata hizo Grammy zinalalamikiwa sana. Watu wanalalamika juu ya hivi vitu mara nyingi mno. Wasema kwamba basi Mange awe uandae tuzo zako kama dada wa taifa. Wasema kwamba mfano Lil Nas alivyoimba ile nyimbo ya dash dash, asema kwamba huwezi mlazimisha mtu kufanya asichokitaka, ni kosa kisheria. Kama hataki kushiriki tuzo basi achana naye. Wasanii wako wengi sana, wakamwekee hata 20% kwenye kipengele cha msanii bora wa mwaka. Lakini Mange Kimambi akasema kwamba sheria gani ya Tanzania inayosema kumshirikisha mtu public figure kwenye tuzo bila ridhaa yake ni kosa? Wanasema hivi huyu anapitagwa na jambo huyu, kila jambo yeye ni mjuaji. Kwa kweli huyu dada ananikera sana. Wanasema kwamba hivi huyo anayepitagwa na posti zangu za kujua kila kitu, mimi na wewe wote hatupitwi, na wewe pia ni wale wale ambao hawataki kupitwa na kitu changu ambacho nakipost kwenye page yangu ya Instagram. Huyo akaja akasema kwamba ndo mweke Best Naso kuwa msanii bora wa kiume. Wasema chama cha wasoma comments, naomba tujuane.
Wasema kuna wasanii wanajiona eti wao ni wakubwa, mfano Diamond na wengine wengi wanadai eti hawawezi kushindanishwa na kina Dulla Makabila kwa sababu wao ni wakubwa kuliko hao kina Dulla Makabila. Wasema hizo tuzo zimekaa kiutii mno, na media huwa wanachangia kuharibu hizo tuzo cause kama msanii anabifu na media fulani, hawawezi kumfanyia fair, lazima tutamfanyia figisu kwenye hizo tuzo na hatopata tuzo wala kutajwa. Wasema huku ni Tanzania sio Marekani, na music na siasa ni vitu viwili tofauti. Kitu ya kufanya ni kuelimisha wasanii wakaelewa, sio kuleta siasa zako. Wasema kwamba Damange naunga mkono na dada wa taifa tena, ikiwezekana hizi tuzo wazipromote ziwe na heshima kubwa, uone yani hawa wanaokataa sasa hivi wote watakuwa mstari wa mbele kuziheshimu. Hata Diamond naye angewekwa kama hataki akashtaki. Angewekwa tu hata kama hataki akashtaki kwamba mimi wameniweka kwenye category ambayo mimi sitaki. Wasema Kimambi hawakuache kichwa cha kaskazini, full stop. Wasema kwamba umeshasema huko Marekani, lakini huku kwetu Tanzania hatutaki hizo mambo za kijinga. Wasema yes, kama hawataki kushirikishwa wakati wao ni wasanii, waje huku kwa Ndugai tulime mazabibu, wajinga hawa. Ningeshangaa dada wa taifa nyamanze kuhusiana hili swala. Wasema kwamba ila hizi zao ni za kijinga tu sana tu, kwa kweli zinaboa sana. Kama wewe ni mpenzi wa moves, okay. Wasema kwamba kwa raba kali za kike, wasema wawe na msimamo, wasituharibie waswaumu, bado dakika chache tu kufuturu, astaghfirullah. Wasema kwamba achana na awadi tu, hizo harusi tu watu wanalalamika na wanakula kikubwa, ngoma iende mbele. Wasema kwamba hizi tuzo za TMA walipokosea ni kuruhusu msanii apeleke nyimbo yake, ajichagulie kipengele atachohitaji bila kuwaza kwamba tuzo zinatazamwa na watu wa ndani na nje. Na maanisha Harmorapa akileta nyimbo yake akachagua kategori ya msanii bora wa kiume, msanii bora wa kiume atapewa tuzo kwa sababu Marioo hajachagua hiyo kategori. Harmonize au Jux, ili hali atajua msanii fulani kafanya vizuri mwaka 2022, so ni aibu hata watu wa nje wakitazama. So BASATA ikae ikitafakari kwa makini, waweze kujua nini ni nini na wanaamua kitu gani ambacho ni bora kwa manufaa ya sanaa ya Tanzania. Kwa kwamba Marekani na TZ bado sana. Kama tunataka kuibomoa sanaa yetu, inabidi watu wapaze sauti zifutwe kwa ajili ya mambo kama haya ili ziweze kutengenezwa upya. Kwa kwamba actually it depends with the type of awards, e.g. kwa mfano Grammy, you have, as kwamba Grammy you have to submit your song for nomination. So if you don't submit you get no nomination, which is the weekend at the cred to submit between. Kwa kwamba BASATA hawana uzoefu, sijui haiwezekani msanii atajwe then wimbo wake uweze kuwa kwamba kwa hiyo utalazimisha na hizo tuzo zenu ambazo hazina mbele wala nyuma. Sisi huku Tanzania tumeshashindwa tu kazi. Kifupi ni kwamba BASATA wameshindwa kuweka mlolongo ambao ni mzuri kwa ajili ya manufaa ya mziki wa Tanzania. That's the point. Huyu anasema hivyo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Tena baadaye ndapo Mola kijali.